Agenda across the countries.
Katibu wa Afya ya Umma Mary Muthoni ametoa wito kwa umma kudumisha viwango vya juu vya usafi ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa kipindupindu ambao umekumba Narok na kaunti zingine. Akizungumza alipokuwa akiongoza siku ya kitaifa ya upandaji miti katika shule ya msingi ya Ngiriambu huko Gichugu, Kirinyaga, Muthoni alisema kwamba mlipuko wa kipindupindu huko Narok kwa bahati mbaya umegharimu maisha ya watu watano. Muthoni alisema maswala ya kipindupindu yanahusiana na usafi, akisema kuwa umma unapaswa kuzingatia tabia za kunawa mikono ambazo zilikuwa zikitumika wakati wa janga la COVID. Katibu alisema kwamba wizara hiyo pia imeweka hatua za kuhakikisha ufuatiliaji katika maeneo yaliyoathirika na pia kuzuia kuenea kwa ugonjwa huo. Muthoni pia ametoa wito kwa umma kuunga mkono serikali katika kuhakikisha upanzi wa miti bilioni 15.
Hapa Kirinyaga County sijasikia kolera, lakini ukiangalia sasa kule Narok, Transmara, 5 people are already dead because of cholera. Na unajua cholera inaletwa na ugonjwa. Sasa sisi kwa nini tumeshindwa tu na kunawa mkono? Kwa nini tunashindwa tu na kuosha vikombe zenye watoto wamekunywa uji? Kwa nini tunashindwa kufagia manyumba zetu? Tafadhalini, tulisoma mambo mingi sana time for COVID. Let us go back there because this is our time to showcase a sick nation. A sick nation is equally economically down. A healthy nation, a healthy people is a healthy nation. A sick people is a sick nation. Sasa tushikane pamoja, mambo ya usafi.